Eti kama ingekuwa kama ubao ingeandikwa hapa, mngesoma maandishi ninayosema mimi katika moyo wangu. Ila kwa sababu sasa ushinde kuelewa kabisa, nakwambiaje, kila mtu ataishi maisha yake. Kama kujenga kufanya vitu gani, mimi sina mpango kujenga saa hizi. Umeelewa mama?
Wewe mwanaume wa design gani? Kwa nini kila siku unakuwa hivi lakini hujawahi kupenda amani ndani?
Umenielewa? Lakini amani ndio kitu gani? Amani alikuwa nao Nyerere kwa zamani, wakati uhuru, sio sasa hivi. Amani kitu gani? Ndio hivyo. Tuanze kujenga. Nianze kula bata mimi nijenge saa hizi. Kwani hapa sinaishi vizuri tu. Nalipa kodi mwenyewe. Alafu una shukrani mwanamke wewe, sijui kwa nini sijui. Mmekaa na zako nje pia mshauriane mambo kama haya kipumbavu. Sisi tujenge.
Nataka nikuongezee jambo lingine. Mtoto hapa kashakuwa.
Kama kakua.
Januari inabidi tumpeleke shuleni.
Nani mtoto? Huyu.
Sasa kumbe mimi kuna watoto wangapi hapa?
Ndio huyo mtoto shuleni huyo. Ambia kitu. Mambo ya kwenda shule kwa mtoto. Hebu njoo kwanza, njoo. Njoo fanya haraka njoo. Njoo njoo. Nimekuita njoo. Nani?
Unaitwa huko mama.
Ah. Hii bunduki ya nini kwangu mimi sasa? Alafu mimi nashangaa sisi kwetu sisi wote wa dini tu. Uona bunduki. Wewe unakwenda kwa nani baada ya mtoto?
Wewe unataka kumpanikia mpaka mtoto. Wewe una matatizo eh?
Ah, sio mtoto peke yake. Unaweza kuwa kafara nili huyu na jirani pale mtaa tatu. Au ndo hebu niangalie vizuri. Mimi nijua tu mambo yako. Yaani nijua tu mambo kama haya haya. Umeona sasa?
Wewe mwanaume sio mzima eh. Unapoendea sasa unaanza kuwa na matatizo.
Wewe sio mzima mimi. Mimi sio mzima.
Kwa hiyo leo unaongea kama mtoto sio wa kwako.
Mimi sio mzima.
Ndio unajua sasa hivi hapa. Baada ya kukwambia hivi vitu vya msingi unaambia mtoto kama anafanana si na nani.
Ah, wewe ndio kitu gani bana? Nafikiria si mpeleke shule huyu. Kafa jirani kabisa huyo. Pua ile ile, mimi nakuwa kama hii. Sasa hizi ashika bunduki kama hivi.
Bana basi kama hutaki kumpeleka shule kama umeona mimi naongea hana maana basi.
Mji kama huu baada ya kitabu asome cha dini, amjue Mungu ni nani ashika bunduki sasa hizi.
Lakini usianze kuniambia sijui mswala mtoto sio wa kwako.
Sisi kwetu hakuna watu kama hawa. Ah, bana wewe, usinichanganye mimi saa hizi bana. Achana na mimi. Mgie simu yangu. Leta simu.
Huyo mwanaume ana matatizo huyo eh.
Afu usinichanganye. Usinichanganye. Unasikia? Wewe usinichanganye.
Oh, wewe kuna kitu kinakuwa kinakupa kiburi sio bure.
Nakwambia usinichanganye. Nasema usinichanganye changanye, nitakubutua na mtoto sasa hivi wote, mtatoka sasa hivi wote hapa. Au nikuachie nyumba pekee mwanao tu. Nikuachie nyumba. Nyumba mnakaa bure tu hapa. Kodi nalipa mimi, unakula hapa, unavaa vizuri